Ni ripoti za kimahakama zinaendelea ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti yako Mikandaba nikikuletea stori zaidi kutokea mahakamani, ambapo leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu Astery Ndege ambaye ni mshtakiwa wa tatu katika kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili yeye na aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya vitambulisho NIDA Dickson Maimu kurejesha serikalini shilingi milioni 293. Ndege ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Aste Insurance anayerejesha kiasi hicho cha fedha ikiwa ni sehemu ya hasara aliyoisababisha na washtakiwa wenzake ya shilingi bilioni 1. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu Salum Ally, ambapo amesema mshtakiwa huyo atalipa fedha hizo kwa mujibu wa makubaliano waliokubaliana kama sehemu ya fidia ya hasara aliyoisababisha. Mbali na adhabu hiyo, pia hakimu Ally amesema anaamuru mshtakiwa Ndege kulipa jumla ya faini ya shilingi milioni 4 na kwamba iwapo atashindwa atatumikia kifungo cha miaka 20 jela. Hakimu Ally amesema ametoa hukumu hiyo baada ya kuzingatia kuwa mshtakiwa ni mkosaji wa kwanza na pia amekiri kosa lake, jambo ambalo linaonyesha amejutia kufanya alilolifanya. Kabla ya hukumu hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Ladislaus Komanya alisema wana kumbukumbu za makosa ya nyuma za mshtakiwa huyo, hivyo ni mkosaji wa mara ya kwanza. Komanya aliiomba mahakama wakati ikifikiria kutoa adhabu hiyo iweze kuona utaratibu alioutumia kukiri kosa kwa kuwa umepunguza taratibu nyingi za kijinai. Pia imesaidia katika kampeni ya kupunguza msongamano magerezani na ameitikia wito wa rais aliyoutoa hivi karibuni. Kwa upande wa wakili wa mshtakiwa huyo Godwin Nyaisa aliungana na upande wa mashtaka kuwa mshtakiwa ni mkosaji wa mara ya kwanza na amekaa mahabusu kwa miezi 10, hivyo ameonja radha ya gerezani, hivyo anaiomba mahakama itoe adhabu ya faini. Ndege ambaye ni mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo ya washtakiwa sita wanaokabiliwa na kesi hiyo ataanza kulipa kiasi cha shilingi milioni 50 kwa awamu ya kwanza. Awali, kabla ya barua hiyo ya kukiri makosa yake na kukubaliana na jamhuri, wakili Komanya aliwasomea washtakiwa hao upya mashtaka yanayowakabili ambayo yalipungua kutoka makosa 100 ya awali na kuwa makosa 50. Wakati wa usomwaji wa mashtaka hayo, mshtakiwa Maimu na wenzake watano waliyakana mashtaka yao, lakini mshtakiwa Ndege alikiri na kusomewa maelezo ya awali kisha baadaye akatiwa hatiani na kuhukumiwa. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili Maimu na wenzake wanne waliobakia katika kesi hiyo ni kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 1. Pia wanakabiliwa na makosa ya utakatishaji fedha, kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo ili kumdanganya mwajiri wao na kuisababishia mamlaka hiyo hasara, pamoja na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu na matumizi mabaya ya madaraka. Mbali na Maimu, washtakiwa wengine ni meneja biashara wa NIDA Averin Momburi, ofisa usafirishaji George Ntalima, mkurugenzi wa sheria Sabina Raymond na Xavier Kayombo. Upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na kesi hiyo imepangwa Oktoba 15 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kupangiwa tarehe ya kuanza kusikilizwa. Ni stori kutokea mahakamani. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ndani ya website yetu kwa jina la millardayo.com na YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota yako Mikandaba.